Sisi hapa ni Tanga Viziwi Group, ni kikundi cha watu wenye ulemavu wasiosikia vizuri kinajishughulisha na fani ya useremala pamoja na ushomeleaji na upigaji picha za mnato kilichopo kata ya Makorora Community Center hapa Tanga. Mwaka jana mwezi Mei 2021 tulifanikiwa kupata mkopo wa milioni 15 kutoka jiji. Hayo mafanikio ya kwanza. Pili, mkopo ule tumetumia kununulia mashine za kutolea risiti AFD mashine pamoja na leseni ya biashara na mbao kwa ajili ya maandalizi ya utengenezaji wa madawati kwa wanafunzi. Bahati mbaya mradi huo mpaka sasa bado hatujafanikiwa. Wa kwanza. Na ukatokea mradi mwingine wa taasisi binafsi inaitwa Botna. Baada ya kuja hapa Tanga jiji wakapata ushauri kama kweli kikundi hichi cha watu wenye ulemavu viziwi kinafahamika hapa. Bahati nzuri jiji wakatunga mkono vizuri, wakasema ndio tunawafahamu. Ndio wakawakaribisha hapa kwa ajili ya kutuhoji maswali mawili matatu, vile vile ya kutuchunguza kama kweli tutakapopewa kazi tutaimudu. Ndio wakatupa taarifa za kufuata, tukafuata na kujaza fomu mpaka mwisho umefika. Tokea mwaka jana mwezi wa 11 mpaka sasa hivi bado tunasubiri na hatujajua hatima yake itakavyokuwa.
Mimi kwanza nishukuru kwa taarifa nzuri ambayo tumeipokea kwa wanufaika wa mkopo, na nimesikia kwamba wao wako tayari kabisa hata kufanya kazi, kwa sababu katika taarifa yao wamesema katika mkopo wao, katika moja ya kitu cha kwanza waliweza kununua EFD machine, na tunajua kabisa katika taratibu za kimanunuzi za kihalmashauri na taasisi nyingi sasa hivi kwamba lazima utoe receipt ya EFD. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba hawa wako tayari kabisa katika kufanya kazi na kuweza, kwa hiyo kama wakiungwa mkono na kuweza kupewa kazi. Lakini tulikuwa tunadodosa hapo na Mheshimiwa DC, kikubwa kinachoangaliwa ni kwenye quality and quantity, kwamba kama wataweza kuangalia katika gharama za vile vitu ambavyo wavitengeneza, basi na imani wanaweza wakafikia malengo na kuweza kukidhi na kuweza kurudisha ule mkopo.
Ambao vijana wetu wengi walikuwa wakipokea ile mikopo wanakwenda kununua simu na kujirusha, imekwisha. Na sababu kubwa ilikuwa ni mkopo mdogo. Lakini kwa sasa mikopo hii nimeona toka tulipoanza ni zaidi ya milioni 10. Nimeona kule milioni 30, milioni 15, milioni 12. Kwa hiyo niwapongeze sana halmashauri kwa sababu hii inawasaidia vijana. Kwa hiyo niwashukuru, tuko pamoja na sisi kwa sababu ndio kazi yetu kuwasimamia, basi tutaendelea kushauriana. Asante sana.